Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jibu la Harmonize ambalo jana aliweza kutoa alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari kwamba kwa nini bwana akuweza kumjibu Diamond baada ya kupostiwa na Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. And by the way, tunajua kwamba Diamond alimposti Harmonize baada tu ya kuachia albamu yake. Aliweza Diamond kuiposti na kusema kwamba jamani, hebu twendeni tukadownload hii album kwa sababu ipo kwenye digital platform zote hapo ulimwenguni. To download, to stream, lakini pia to watch, sijui na nini na vitu kama vile. Lakini vile vile si tu Diamond bali pia Romy Jons aliweza naye kuiposti. Tukamwona dada yake Diamond ambaye ni Esma Platnumz naye ameweza kuiposti na wasanii wengine, Lava Lava aliweza kuiposti. Lakini watu wanadai kwamba kule pengine pote alienda akajibu akatoa shukrani zake, lakini kwa CEO au kwa kaka yake, tunajua mlezi wake ambaye kamtoa kimziki Diamond Platnumz, watu hawakuona comment au jibu lolote kutoka kwa Harmonize kwamba ana appreciate kwa kile kitu ambacho kafanywa na brother wake au anashukuru tu. Unajua tena mtu akiposti kitu chako lazima uende ukatoe shukrani zako za dhati pale, au sio? Kwa watu wakamuuliza kwamba vipi Harmonize bwana, kila siku wanasema kwamba hauna beef lolote na WCB, lakini inavyoonekana kabisa kwamba nyuma pazia kuna kitu chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu hauwezi ukapostiwa alafu then ukakausha au ukaacha kwenda kuweka pale shukrani zako za dhati, kwa sababu kwa wengine pote umeenda, lakini kwa Diamond kwa nini haukwenda? Na kama tunavyojua kwamba Diamond siku zote anasemaga kwamba yeye anakupenda na hana beef lolote na wewe, au sio? Anasema Diamond kila siku aga anasema kwamba Harmonize ni kijana wangu bwana, Harmonize ni kijana wa Wasafi. Harmonize siku yoyote muda wowote akitaka kurudi Wasafi tunamkaribisha. Kwa maneno yale ikaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana hana beef lolote na Harmonize. Lakini pia siku ambayo Harmonize ameweza kutoa albamu yake, Diamond pia akaprove wrong kwa wananchi kwamba kwa wale ambao nadhani namchukia Harmonize sio kweli bwana. Akaweza kuposti ile albamu yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Harmonize inaonyesha kabisa kwamba yeye ana beef na Diamond ijapokuwa hataki kujionyesha. Jibu ambalo aliweza kujibu Harmonize baada ya kuulizwa hilo swali kwamba kwa nini haukutoa shukrani zako za dhati kwa Diamond baada ya kukuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho alikisema ni kwamba alipostiwa na watu wengi sana. Alipostiwa na watu wengi sana. Anasema Harmonize kwamba yeye alipostiwa na watu wengi sana. Anasema kwamba kila mtu ana haki sawa kwake. Yaani hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna cha bosi, hakuna cha CEO, hakuna cha nani, yani wote kwake ni mashabiki sawa. Anasema kwamba kuna watu ambao walimposti wana followers 4, wana followers 2, wana followers 1, lakini anasema kwamba yoyote ambaye aliposti anamshukuru, lakini si wote alikuwa na uwezo wa kuwajibu. Kwa hiyo ile post ya Diamond Platnumz, Harmonize anasema kwamba hakuiona, au sio? Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walimposti. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye posti yake haijaonwa na Harmonize na Harmonize hajatoa shukurani, basi Harmonize akasema kwamba mnisamehe sana na anachukua nafasi hii kuwashukuru, au sio? Maana yake akachukua nafasi pale akawashukuru watu wote ambao walimposti na hakuwajibu. Kwa hiyo anasema kwamba alichukua nafasi hiyo kuwashukuru wale wote waliomposti. Watu bwana wakabaki midomo wazi kwamba he, Harmonize ndo kafikia huku. Sio tena Harmonize na Diamond Platnumz zilivyokuwa zikiiva. Yaani sehemu yoyote ambapo Harmonize alikuwepo basi huwezi kumkosa Diamond. Sehemu yoyote ambayo Diamond atakuwepo basi huwezi kumkosa Harmonize. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wawili hawa wapo katika vita bwana. Na moja kati ya msemaji wa Harmonize alikuwa ni Mwijaku ambaye alisema kwamba bwana ye, naona wewe umeshindwa kupambana naye, basi ungana naye tu. Unaona, alimwambia Diamond kwamba Diamond, inavyoonekana ni kwamba umeshindwa kupambana na Harmonize, kwa hiyo cha msingi ungana naye. Aliandika ujumbe mrefu sana pale kwamba Harmonize ndo msanii ambaye ana hekima, msanii ambaye anajitambua. Anasema unaweza kuwa ni msanii mkubwa lakini hujielewi, au sio? Vile vile tukamwona H Baba ni mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Harmonize, naye pia aliweza kusema kwamba Diamond kamposti Harmonize kinafiki, au sio?
Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwamba Harmonize aliiona, au kama sio kuiona basi alisikia kwa watu wakizungumzia kuhusiana na yeye kupostiwa na Diamond, kwa sababu ni jumbe mbalimbali, rafiki zake wa karibu, lakini pia watu mbalimbali sana walikuwa wanamface huyu Harmonize na kumwambia kwamba vipi bwana, Diamond kakuposti kule, lakini Harmonize alikuwa achukui reaction yoyote ile, achukui action yoyote ile, au sio? Na ukiangalia H Baba yeye alizungumza kabisa yani, au sio, kwamba bwana acha kumposti Harmonize kinafiki. Ulikuwa wapi kumposti kwenye Uno? Ulikuwa wapi kumposti kwenye kushoto kulia? Ulikuwa wapi kumposti kwenye Haujanikomoa? Hizi zote ni nyimbo za Harmonize ambazo alizitoa kabla ya album. Kwa hiyo H Baba alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa wapi kumsupport toka zamani, umekuja kumsupport kwenye kitu kikubwa ambacho amefanya unahisi kakuzidi. Kwa hiyo H Baba anasema kwamba Diamond alimposti Harmonize kwa sababu kwanza aliona hapa nimeenda kuzidiwa, alafu then aliposti kishingo upande kinyonge, au sio? Alisapoti kiro, anasema kwamba kiroho mbaya, yani kinafiki. Sasa ni jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelea hiyo posti ya Diamond, lakini Harmonize anasema kwamba yeye binafsi pale alipo hakuiona. Watu wakatafasiri tu ni kwamba huyu Harmonize huyu kuna kitu huyu hapa hakipo sawa, au sio? Kuna kitu ambacho hakipo sawa kati yake na Diamond, kwa sababu rate kama kila kitu kingekuwa fresh basi asingeacha kwenda kutoa pale shukrani zake za dhati na nini. Alafu Diamond alimposti pale akamtagi, manake ni kwamba kule alipo Harmonize aliona, au sio? Kwa hiyo licha kusema eti hivi kwamba yeye alipostiwa na watu wengi, watu wake, watu wote kwake sijui wana nini, lakini watu bwana wakashikwa bombuazi. Ni moja kati ya story ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakaanza kujiuliza bwana, kwa nini Harmonize anapenda mabifubifu haya, wakati alisema kwamba yeye yupo sawa tu na watu wote. Aliweza kuulizwa na swali zima kwamba yeye kwa nini hakumwalika Diamond au msanii yoyote kutoka katika record label ya WCB kwamba hawezi kuhudhuria pale kwenye mwaliko au kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize. Kitu ambacho alikisema Harmonize ni kwamba mtu ambaye alikuwa anahusika na kitengo cha kualika watu hakuwa yeye, alikuwa ni jamaa ambaye sijui alimuita Ema sijui nani, lakini ni moja kati ya mtu ambaye yupo kwenye Konde Gang, au sio? Kwa anasema kwamba yeye ndo alikuwa anaorozesha au alikuwa anachagua nani aje nani asije. Kwa anadai kwamba kila mmoja alikuwa na haki sawa ya kuja pale. Kwa hiyo kama mtu yoyote hakuwepo, basi alipata fursa pia kumwangalia katika channel yake ya YouTube au kwenye TVE. Au sio? Kwa anadai kwamba yeye hakuwa katika kitengo cha kuchagua nani aje nani asije. Yeye anadai kwamba watu wote ambao walikuwepo pale kuna kitengo ambacho kilikuwa kinahusika na watu. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, hayo ndio alikuwa majibu ya Harmonize kuhusiana na kumwalika, lakini pia kuhusiana na kumjibu Diamond Platnumz, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitaenda kupita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.